Ebana, kumekuwa na mijadala mingi sana kuhusiana na wasanii wa muziki lakini pamoja na content creators, yaani watengeneza maudhui kwenye mitandao ya kijamii. Na mijadala hiyo imekuwa kwenye issue ya kuingiza pesa ama issue ya kujipatia kipato. So wasanii wa muziki wameonekana ni moja ya watu ambao wanapata pesa nyingi sana ama wanaingiza pesa nyingi sana kuliko content creators. So content creator maarufu nchini hapa namzungumzia Kiredio ameibua mjadala mtandaoni baada ya kuweka wazi kuwa kwa sasa watengeneza maudhui ama content creators wanaingiza kipato kikubwa zaidi kuliko wasanii wengine wa muziki wanaofahamika. Yaani kuna content creators wanaingiza pesa ndefu sana kuliko hata wasanii wa muziki ambao sisi tunawafahamu ama mashabiki wanawafahamu. Kupitia Insta story yake Kiredio alionyesha moja ya mikataba yake ya kazi ikionyesha analipwa kiasi cha shilingi milioni 17, jambo lililozua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Akisema aliuposti bahati mbaya Snapchat, akisema sio sifa, ila anataka mjue sekta ya kutengeneza maudhui ina pesa nyingi, hivyo isichukuliwe poa. Yaani sekta ya content creators ina pesa nyingi sana, so watu wasiichukulie poa poa kabisa, wasiichukulie kawaida kutokana na hii mikataba ambayo ameiposti, lakini pia kutokana na hizi statement ambazo ameziandika. Kutokana na chapisho hilo la Kiredio, hii ni dhahiri kabisa kwamba sekta ya kutengeneza maudhui inakuwa kwa kasi kubwa sana na inakuwa ni sehemu mojawapo ya chanzo kikubwa cha mapato. So vijana wengi pia wamejikita kwenye hiyo sekta ya kutengeneza maudhui na imekuwa ni moja ya sekta ambayo inalinganishwa na sekta zingine tofauti tofauti za burudani. Right? E bwana, hii ni Fim Online. Mimi ni Tomo Rush Kijukuu. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, inakuwa ni poa sana.